Bado tunayo nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao, pale ambapo nitakuwa na alama ambazo sitawafikia wote walioko juu, kwa maana kwamba timu nyingine zote isipokuwa mbili ikiwemo ya kwangu, itaonekana kwamba sasa tutashindwa kuzifikia kipointi. Basi hapo ndipo nitasema kwa kweli sasa najipanga kwa ajili ya championship. Lakini kwa sasa bado nina hakika kwamba nipo na nitakuwepo.
Lakini
Japo kwa macho ya kawaida farasi wa vita unaweza ukaiona ngumu, lakini hakuna lisilowezekana.
ndio
Jambo lolote ambalo unaliona gumu unaweza ukashangaa likawa jepesi sana, hasa pale unapomtegemea Mungu. Kwa sasa farasi wa vita na Watanzania wanaonisikiliza kwa sasa, kikubwa tunachokiweka mbele ni Mungu. Maombi kwa Mungu awezeshe hiki ambacho binadamu kwa mtazamo wa kibinadamu wanaona ni kigumu, hakiwezekani, lakini kwake yeye yawezekana. Tunao uwezo wa kusalia katika ligi ya msimu ujao, lakini muombe sana Mungu.
Basi Masau, nadhani tusali kwa pamoja na tufumbe macho tumuombe Mungu aibakize Ruvu Shooting. Hebu anza kushusha dua zako ili Mungu azisikie.
Tunamuomba sana Mungu awezeshe kile ambacho Simba wanakihitaji kutoka kwetu kwa maana ya ushindi, basi awanyang'anye kwa namna ya kipekee sana, na kile ambacho sisi tunakihitaji kwa Simba atupatie kwa wepesi wa hali ya juu. Pale tunapokaribia lango la Simba, basi awape wepesi vijana, miguu yao iwe na nguvu ya kutosha kuweza kusukuma ule mpira na kujaa katika nyavu za wapinzani wetu hao. Lakini pia awapige namna fulani hivi ya uzito katika miguu yao, katika macho yao, wanapokwenda katika lango letu, basi madhara yasiwepo, na hatimaye tunapomaliza hii ligi atengeneze muujiza wa hali ya juu sana. Ruvu Shooting Barcelona kama wanavyoiita Watanzania ya Bongo, tuweze kuwepo katika ligi hiyo inayokuja msimu ujao. Kwa hiyo farasi wa vita bado tuna nafasi na tunaamini tutakuwepo kwa kuwa tupo.
Amina, amina. Masau Bwire, mtumishi wa Mungu, nimeitikia. Lakini vipi kama Mungu hatosikia dua zako hizi? Maana kila timu inamwomba Mungu kule mkiani. Polisi Tanzania wanamwomba Mungu na timu nyingine nyingi zinamwomba Mungu ziondoke kule mkiani. Ikatokea mkashuka daraja na timu nyingine kubwa zikaja kuhitaji huduma yako.
Mimi nina mapenzi ya dhati sana na Ruvu Shooting. Ni timu ambayo nimeanza kuisemea mwaka 2003. Hebu piga mahesabu kuanzia 2003 bado mimi ni msemaji wa hiyo timu. Si kwamba hawakuja wengine kutaka niwasemee, walikuja wengi tu, na hata hao au mnaowaona ndo wenye mpira wa Tanzania walifika, lakini sikuwa na utayari huo. Kwa hiyo si kwamba ndo imeshuka leo. Ruvu Shooting ilishushwa 2014, nilishuka nayo na nikapanda nayo. Kwa hiyo wewe timu yako inapokuwa imetoka daraja fulani imeenda daraja la chini ukaiacha, wewe huna mapenzi nayo, isipokuwa ulikuwa unatafuta tu kuganga njaa, mkono uende tumboni, kinywani, lakini huna mapenzi na timu hiyo. Mimi nina mapenzi ya dhati kutoka moyoni na Ruvu Shooting na itafanikiwa.
Hata yaje mabilioni ya pesa mezani kwako Masau Bwire, ukaizungumzie Simba, Mayanga, hata Azam, bado utawapiga KO.
Kwa sasa mabilioni hayo wayatunze tu, itakuwa na utayari. Sina utayari huo kwa sasa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine yoyote.